Ni wanachama wa TFF. Kwa maana hiyo basi, tunapoanza proposal yetu ya katiba tutapeleka TFF. Baada ya hapo tutapeleka kwa msajili. Kwanza ieleweke kuna msajili msaidizi ambaye ndio afisa utamaduni. Ni moja shughuli ya kusimamia katiba. Lakini kama itoshi, kuna msajili mkuu yuko chini ya wizara. Sawa eh? Ikipita misingi yote hiyo bado tena BMT watahusika. Kwa sababu BMT ni chombo chenye nguvu kwa matakwa ya kisheria. Namba 12 1967 68 inaongezwa vipengele. Kwa maana huwezi kufanya jambo lolote kabla haijasajiliwa. Pale kwenye mkutano mkuu unapopitisha kama klabu pale, lakini haitaanza kazi. Lazima iende kwenye vyombo husika ili ndiyo katiba ile ifanye kazi. Sawa eh? Na uongozi huu umechaguliwa kwa kufuata matakwa ya katiba. Kwanza ileweke, katiba 2010 tulikuwa tunachagua watu 10. Mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe 8. Sawa eh? Mabadiliko haya tunachagua viongozi 7. Rais, makamu wa rais na wajumbe 5. Sawa eh? Katiba 2010 ilikuwa inatoa mamlaka kwa mwenyekiti wa kushirikiana na kamati yake achague wajumbe 3 ili wafikie 13. Katiba hii inatoa nafasi za uteuzi ni 2. Kwa maana hata ukiangalia sasa pale Yanga unaona kwamba ina watu 8, si ndio? Ina maana pale katika wale mjumbe mteuliwa ni mmoja tu, yule pale Kinga. Kwa hiyo mtu anapotoka mtu anasema katiba hii sio sahihi, ni upotoshaji ambao hauna sifa, hauna maana na usitupotezee wakati. Na niliamua leo niseme na nyinyi vyombo tafuta kuweka wazi hili jambo ili mlielewe kwa kina, kwa ufasaha kwamba haya yanayosemwa sio kweli. Uongozi upo kwa matakwa ya katiba na kwa taratibu za kisheria.
Ndio.
Lakini najua Magoma kama Magoma sio yeye tu, kuna watu wanampelekesha
Wakina nani?
wako nyuma panzia, lakini itapofikia wakati tutawasema.
Wanaamini wana Yanga wao au watu wengine?
Siku zote adui ya mti ni mti, sawa eh? Na kwa nini mimi nimekuja kuzichambua katiba? Mimi ni miongoni mwa mjumbe wa kamati ya mabadiliko ya katiba.
Ndio.
Unaelewa eh? Kwa hiyo katiba naifahamu kwa kina, hii hapa hii. Sio nasema tu hii hapa. Hapa ndo tunaikabidhi hapa kwa Mshindo Msolwa. Baada hapa tukaipeleka kwenye mkutano mkuu. Baada ya mkutano mkuu ikaenda kwenye vyombo vya serikali, ndio katiba hii ikaanza kufanya kazi. Si watu wanahadisia tu. Lakini kama itoshi, niwaambie wana Yanga wasitutoe mchezoni. Yanga tunafikiria vitu vingi vya kufanya wakati huu. Yanga inahitaji mafanikio na maendeleo. Yanga haihitaji propaganda, hazitatusaidia. Kwa hiyo mtu anapojitokeza awe na hoja za msingi. Swala la kesi siwezi nikaliingilia sana, lakini bado ninakuwa na mashaka. Kwa sababu gani? Hawa wanaotajwa si wanachama wa Yanga. Sasa hii kesi imekuwa kesi aina gani? Magoma si mwanachama wa Yanga. Kwa sababu kila tunapobadilisha katiba tunabadilisha na kadi. Sawa eh? Ili wanachama wako uendane na katiba. Nitarudi kwenye katiba. Katiba ya 2010 ada kwa mwaka ilikuwa 12,000. Sasa hivi ada ya wanachama Yanga ina 24,000. Yaani mwanzo ilikuwa shilingi 1 kwa mwezi, sasa shilingi 2,000 kwa mwezi. Ili iendane kwanza wewe na kadi. Kiongozi wa tawi la Makuti yule pale, lakini kwenye tawi lake hayupo. Juma Magoma kwenye tawi la Makuti hayupo. Na sio kwa kujua mwenyekiti wake yule pale, hapana. Hata ukienda ndani, kwa sababu wanachama wa Yanga wote wako kule.
Wapo details.
Ehe, hayupo.
Electronic, mambo ya kisasa.
Sasa haya mambo haya unajua watu wanapata taharuki. Kwa niwaambie wana Yanga wasiwe na shaka na hili. Klabu hii iko salama na itaendelea kuwa salama. Alafu pili, utaratibu wa kesi kwa taasisi au kwa serikali. Unapotaka kumshtaki kiongozi wa serikali, lazima umshtaki. Mshtaki wa kwanza ni mwanasheria mkuu wa serikali, ambapo unaweza kumburuza waziri, si awe mkuu wa mkoa au DC. Klabu ya Yanga ina bodi ya wadhamini na wapo kwa matakwa ya katiba, sawa. Kwa hiyo stahili kwanza, mtu wa kwanza kupelekwa mahakamani ni bodi ya wadhamini, na bodi ya wadhamini iliyokuwepo hapa iko chini ya sio Mama Karume, George Mkuchika.
Mama Karume.
Sasa labda tuiongelee hiyo, unasema Mama Karume. Hapa bodi ya mwisho ya udhamini ilikuwa ya miezi mitatu, 2014. Naomba shika hapo.
Nataka nikuongezea hapa.
Ilikuwa Aprili Julai, nisikize vizuri sasa. Nadhani hiyo ndio Magoma anaosema hiyo. Sawa bwana. Lita hao sisi kwa tunahoji kwa nini Yanga inataka iondoke mikononi. Lakini tushtaki tukataka kujua uhalali wa bodi ipo. Yakatolewa majibu kwamba Yanga ina bodi ya udhamini wa miezi mitatu, Aprili Julai 2014. Kwa maana mwezi wa 4 mwisho mwezi wa 7. Lakini kama itoshi tuliandikia tena Rita, na kwa bahati nzuri naye jemedali wangu na sisi kipindi tulikuwa tukipiga barua na kama rais apate marehemu John Pombe Magufuli. Rita ilijibu kwa jina langu. Wakasema katika miongoni taasisi inataka kufutwa ni klabu ya Yanga. Nayasema hayo kwenye mkutano tukiwa na waziri Harrison Mwakyembe. Sawa, viongozi wa Yanga wakiwepo, watu wanapambania hili. Kwa ndio maana baada hapo hii ndio bodi sahihi halali ya udhamini. Na kipindi kile bodi ya udhamini ilikuwa inakaa miaka miwili. Naomba tuelewane. Kwa katiba hii bodi ya udhamini inakaa miaka mitano. Sasa ile bodi wao waliweka ya kubebana, mpaka rafiki yangu mimi alikuwemo, alikuwa ndo mjumbe wa bodi, Jaji Mkwawa. Nilimwambia wewe jaji Afrika Mashariki na Kati wanakudanganya. Yeye kaambia wewe umekuweka.